Omulo, naja kwako kwa haraka. Upinzani, kuwepo kwa upinzani katika baraza jipya linalopendekezwa na rais kumeibua hisia mseto, hasa waliowasilisha ikiwa ni kesi mahakamani kupinga uteuzi huo. Wanataja kuwa uteuzi wa upinzani unakandamiza ikiwa ni sheria ya Kenya, nafasi ya upinzani ni kuangazia serikali. Iwapo uko hapo ndani ya serikali, utekelezaji wa kazi utakuwaje? Alafu pili, je, kuna haja ya kurejesha wabunge ambao tayari walikuwa wakihudumia Wakenya na wakamaliza upande wao na sasa wamerejea tena, kuna haja?
Kwanza mimi nataka kusema kwamba ukiangalia sheria ama katiba yetu ya Kenya hakuna afisi ya kiongozi wa upinzani, haiko kwa katiba, na hiyo ndio sababu hiyo mjadala ilipelekwa NADCO kuweza kuleta afisi ya kiongozi wa upinzani, haiko kwa katiba. Katiba inaruhusu bunge ndio iko na jukumu ya kufanya oversight ama kukosoa serikali ama executive. Kwa hivyo wakati ODM imefanya hii ama imekuja katika serikali, haijakuja kama ODM kwa sababu hakuna maktaba ama agreement ambayo iko katikati ya ODM na UDA. Hao ni wale ambao wamejitokeza kama Wakenya wazalendo kufanyia Wakenya wengine kazi. Kumbuka rais amekubalika kikatiba kupitia kipengele ya 152 kuhakikisha kwamba anaza buni ile inaitwa cabinet. Hakuna mahali imeandikwa kwamba ati Mkenya atatuma barua ama ataweza kutuma ombi ya kukua katika hiyo kuwa waziri. Kwa hivyo rais mwenyewe lazima tujue hii ni political process, ni mambo ya kisiasa. Rais ako na jukumu ya kuhakikisha kwamba Wakenya wote ama sura ya Kenya yote imewekwa katika hiyo cabinet. Ya pili, lazima balance, angalia wale wamefuzu, kwa sababu unajua kukuwa waziri lazima ukuwe na minimum qualification, lazima ukuwe na degree. Hiyo ndio minimum qualification. Kama mtu amefuzu na ako na hiyo degree, amekubalika kwa sababu yeye ni Mkenya. Ya tatu, lazima ukuwe na ile kitu inaitwa experience, uzoefu wa kazi. Kwa hivyo cabinet iko na siri mingi sana. Huwezi leta mtu mpya ambaye sasa ataanza kutoboa siri zote za serikali. Lazima ukuwe na uzoefu na wale ambao pia wanajua ni nini inaendelea. Kwa hivyo wale ambao walirudishwa ni wale ambao tayari walikuwa na miradi tofauti tofauti. Lazima rais akuwe na wale ambao watamshauri, watafanya kazi na yeye kuendesha ile manifesto ambaye aliweza kuahidi Wakenya. Kwa hivyo mimi naona kwamba kuleta Wakenya pamoja si mbaya, na isipokuwa kama kuna mtu ako na dosari kwa mtu fulani, aseme kwamba labda mtu alitajwa katika ufisadi, lakini ako na nafasi ya kupeleka kitu inaitwa petition ama memorandum katika bunge na aende na evidence, kwa sababu sheria pia, unajua kama tunataka kufuata sheria sisi wote, hata Wakenya lazima wafuate sheria. Kuna kitu inaitwa the law of natural justice. Kama mtu ameakusiwa, ako huru, ako innocent mpaka sasa afungwe. Akifungwa sasa sheria inasema hawezi kubalika kuingia hiyo ofisi. Ya pili, ukisikiza kama uko na kesi ya msichana, lazima usikize kijana pia, kwa sababu huwezi sikiza mtu mmoja na uache mwingine. Kwa hivyo hiyo ndio the natural law of justice. Kwa hivyo Wakenya wako na nafasi ya kwenda bunge kusema kama Joe ako na shida ama Oparanya ako na shida, wako na nafasi ya kupeleka petition. Lakini ikipitishwa na bunge pia wako na nafasi ya kuenda kotini kusimamisha after what we call exhausting all the legal means. Ya pili, umeuliza swali ya ubunge. Unajua mimi tukitaka kubadilisha mfumo ya uongozi, kwanza tuanze na wananchi wenyewe, kwa sababu hata ukiongea mambo ya Gen Z lazima wananchi wenyewe wako na shida, kwa sababu sisi kama wananchi sisi ndio ufisadi. Wakati wa kupiga kura, kuangalia mtu ambaye anatusaidia, atatusaidia huko mbele, mtu ambaye ako nyeupe kama pamba. Sisi tunaangalia yule mtu ambaye alikuwa na miradi zake, yule mtu alikuwa na wash wash, ako na pesa mingi. Tunaangalia mtu atatupea pesa, tunaangalia mtu ako na uongo.
Na njaa hiyo inatoka wapi, Omulo?
Lakini wakati ukiangalia siasa yetu ya Kenya, siasa yetu ya Kenya watu wanatafutanga wale wako na pesa.
Maanake ndo Mkenya afikie hapo.
Hakuna mtu ambaye amejitokeza ana pesa na ako na uwezo ya kuongoza. Mwananchi atakwambia sasa wewe bado hujatosheka ama hujatosha kuwa kiongozi. Kwa hivyo saa hii lazima tuanze huko chini. Wakati tutachagua wao viongozi, lazima tukue na tupatie wale nafasi, wale tunajua wataweza kufanya kazi. Kwa hivyo wale wabunge wamefanya kazi wakati huu, mimi nawapongeza kwa sababu walikuwa nafanya kulingana na ile manifesto ya serikali na kusaidia wananchi, kwa sababu ukiangalia hii finance bill ilikuwa inasaidia vitu mingi. Kwa hivyo walikuwa wanafanya kazi genuinely, lakini sasa kama hawajafanya kazi huko chini kwa wananchi, wananchi wenyewe wako na jukumu ya kuangalia na kujua huyu mbunge hajafanya kazi na huyu amefanya kazi. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais alipatia Gen Z nafasi ya kukuja kwa meza. Unajua huwezi lalamika kwamba hauko katika hiyo uongozi na wewe uliitwa kwa jikoni kupika chakula,
Tukimalizia.
Kataa.
lakini sasa wewe ukakataa ukaenda kucheza. Lakini wakati chakula imeletwa unaanza kusema kwamba wewe wameweka pilipili mingi ama hiyo chakula sasa ni sura mbaya, lakini wewe ulikataa kuketi katika jikoni.
Unaweza complain.
Kwa hivyo Gen Z walipoteza nafasi mzuri sana ya kuketi na rais na kumpatia nafasi. Hata wange demand, wangeambia rais utupatie watu wawili. Sisi kama vijana wacha tukue na watu wawili ambao watatuongoza ama watawekwa katika cabinet.
Aha, tukimaliza.
Kwa hivyo hiyo nafasi walipoteza.
Naam. Naam, asante sana. Amekuwa ni Kennedy Omulo akitoa tu kauli yake, ni mchanganuzi wa siasa, na tukamatisha naye Alpha Miruka ambaye ni mbunge wa Bomachoge Chache.